Anamkabidhi zawadi yake hapo, karibu sana. Wageni waliko, mabibi na mabwana watarajiwa wapya mjini wako hapa. Huyu ni Doreen, lakini pamoja na wake wa ubani. Sinisikie vigelegele na makofi tafadhali. Vigelegele, vigelegele, vigelegele vingi. Muda wote humu ndani tumehangaika Doreen, wala alikuwa hatabasamu kama ambavyo anatabasamu na kucheka namna hii.
Life is every day.
Alright. Sasa Doreen, usije ukawa kwamba tunayemfurahia huyu sie. Hebu karibu uweze kumtambulisha hapa, na kwamba kuna mgeni yoyote ana chembe ya wivu imuondoke sasa hivi. Karibu sana.
Mnayemuona hapa mbele yenu ni rafiki yangu, mume wangu mtarajiwa.
Acheni wivu, pigeni vigelegele jamani.
Uko single? Yuko wapi? Uko single?
Asante sana. Karibu sana.
Kipekee kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa ajili yake. Nilikuwa naomba sana Mungu anipatie mwanaume ambaye atakuwa si tu mume wala baba wa watoto wangu, lakini pia my prayer partner.
From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything that I ever
Basi aliyeko mbele yenu kama nilivyosema ni wa ubavu wangu, anaitwa Syaga James Syaga.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzia hasira nazo kulini nasa roho
Nye, love is a beautiful thing, eh? Single tunaelewa maumivu yenu, lakini leo ni kwa ajili ya Doreen tu. Ehe, tukitoka hapa tutaenda kupambana na wakwetu, si ndio?
wazo. And I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams.
Karibu sana uweze kumkabidhi zawadi yako ambayo umemwandalia mumeo mtarajiwa.
Zipo zawadi nyingi sana ambazo nimemwandalia, lakini kwa hapa naomba nimpatie hivi viatu. Kama isemavyo Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, itumulikie kila tupitapo. Kiatu hiki kikawe tu ni ishara ya kulinda hatua zako na kuongoza hatua zako. Ukamkumbuke Mungu katika mema yote, katika yote ambayo utayapitia, akakupe hekima na busara ya jinsi ya kuyatatua. Iwe changamoto yoyote ile ambayo itatokea mbele yako, kumbuke kwamba hatua zako zinaongozwa na Bwana na neno lake ndiyo taa yako. Kila unapotembea, kila unapokanyaga, ukumbuke kwamba Bwana yuko pamoja na wewe katika kila ulifanyalo na katika kila utakaloliamua, akakupe hekima ya kuamua sawasawa na neno lake. Amen.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova.
Jamani, mke mwema anatoka wapi? Na ni nani aweza kumfahamu? Basi Syaga amepata kumfahamu mke mwema, na guess what? Mke mwema ni mmoja wa wake wema. Doreen naye anaingia katika kumbukumbu hiyo. Sinisikie vigelegele tafadhali.
Mimi nampenda sawa.